Akifafanua juu ya hukumu hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Omar Said Nasir amesema jeshi la polisi limfikisha kijana huyo mahakamani hapo mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021 baada ya kutuhumiwa kufanya makosa hayo mnamo tarehe 3 mwezi 12 2020 majira saa 10 jioni huko Fuoni Kipungani.
Hapo mtuhumiwa ametiwa hatiani kwenda jela kwa kifungo cha miaka 20 na kulipa faini ya shilingi milioni 1. Mtuhumiwa katika shauri hili anaitwa Samson Rafael Juakali, umri wake miaka 21, Mnyamwezi, anaishi Fuoni Kipanguni, mkoa wa Mjini Magharibi. Mnamo tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alifikishwa mahakamani kwa kosa hilo ambalo nimelitaja hapo. Lilifikia mwisho mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 ambapo mtuhumiwa alitiwa hatiani na kupewa adhabu ambayo nimeitaja hapo, kwa maana kwamba alifungwa kifungo cha jela miaka 20 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kama fidia kwa victim.
Aidha, Kamanda Nasir amesema jeshi la polisi linamshikilia mwalimu wa shule ya taifa ya Mwera Regeza Mwendo mkoa Mjini Magharibi ambaye pia ni mwalimu wa madrasa kwa tuhuma za kuwalawiti watoto watatu wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 6 hadi 11.
Mtuhumiwa aitwaye Ali Son of Abdalla Ali, umri wake miaka 32, Myao, ni mwalimu wa madrasa. Ana madrasa binafsi ambayo inaitwa Bismillah na pia ni mwalimu anafundisha katika shule inaitwa Taifa Private School, anafundisha somo la dini iliyoko eneo la Legeza Mwendo. Alimlawiti mtoto mmoja ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wake mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya asubuhi. Tukio hili lilipotewa kwenye kituo cha polisi cha Mwera.